Wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro wameitikia kwa wingi zoezi la usafi wa mazingira katika maeneo yao. Zoezi hilo lililofanyika pia katika maeneo yao ya biashara na kando ya barabara kubwa inayoelekea mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni agizo la mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando. Majira ya saa 12 asubuhi baada ya jua kuchomoza, wananchi wa kata ya Gwata, Mikese na Mkambarani walikusanyika katika maeneo yao tayari kwa zoezi la usafi wa mazingira.
Kufanya usafi, usafi ni mazingira. Tengeneza mazingira vizuri, tufanye usafi vizuri.
Zoezi hili limekuwa na mwitikio mkubwa kwa wananchi hawa kuyasafisha maeneo yao, huku biashara zikiwekwa kando kupisha usafi wa mazingira. Afisa mazingira halmashauri ya wilaya ya Morogoro Rosi Semiono akiambatana na watendaji wengine kutoka halmashauri ya wilaya ya Morogoro wamesimamia zoezi hilo kwa kushirikiana vyema na wananchi wenyewe.
Lakini hili swala naomba liwe endelevu, na sisi kama halmashauri tumeweka mkakati sasa, tumepanga kila mwezi tutahakikisha tena katika maeneo haya ya barabarani tutakuwa tunapita, tunahamasisha na tunashirikiana kwa pamoja katika swala zima la usafi wa mazingira. Naomba niwaahidi hivyo, lakini sasa sisi ambao tunaishi katika maeneo haya ni lazima tuone umuhimu huo.
Katika zoezi hili pia ilitolewa elimu ya umuhimu wa usafi wa mazingira sambamba na zoezi la uandikishaji wa anwani ya makazi pamoja na sensa.
Naomba niwaeleze wananchi wetu ambao wamekusanyika hapa kuhusiana na swala zima au zoezi zima ambalo linaendelea sasa hivi nchini. Tuna zoezi la anwani za makazi. Nafikiri wananchi mmeshasikia na mmeshaona wataalamu au vijana wetu wakipita katika majumba yetu kwa ajili ya kukusanya taarifa. Ombi langu au ombi letu kwenu ni kushirikiana katika utoaji wa zile taarifa. Anwani za makazi ni kitu cha muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu. Toa taarifa ambazo ni sahihi, mwisho wa siku utaona matokeo yake. Yaani ile habari sasa ya kumwomba mtu anakuambia naomba chenchi ili nikuelekeze kwa Mzee Juma itakuwa hakuna tena. Wewe kwa Mzee Juma utapajua kutumia teknolojia ya kisasa. Tutaelekezwa na wataalamu ambao wanachukua takwimu katika majumba yetu namna ya kufanya. Mimi nataka kwenda kwa Mzee Saidi, anwani yake, mtaa wake, baadaye tutakuja kuwa na majina ya mitaa. Unafika paka kwa Mzee Saidi bila kupata usumbufu wowote. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nizungumzie pia zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika mwaka wa 2022. Pia ni zoezi muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Litafanyika mwezi wa 8. Itakapofika wakati huo, ndugu zangu wananchi, naomba pia tutoe ushirikiano kutoa data au takwimu ambazo ni sahihi.
Nao viongozi wa kata ya vijiji hivyo wamepongeza zoezi hili la usafi wa mazingira katika maeneo yao ya makazi, huku hamasa ikitolewa kwa viongozi wa vijiji na maafisa watendaji.
Agizo tena, kuanzia sasa itakuwa ni utamaduni wetu endelevu kuhakikisha mazingira ni masafi bila kuagizwa na mtu yeyote. Nasema asante na karibuni sana.
Kwa vile mmesema kwamba hongereni, basi na sisi tunasema asanteni. Ingekuwa vizuri tujipongeze, kwa sababu ile hongera maana yake tumefanya vizuri. Mimi ningeomba tujipongeze.
Aidha, kwa pamoja serikali imeagiza kuchukuliwa hatua kwa magari yanayosafirisha abiria kuchukuliwa hatua pale endapo wasafiri watakapotupa taka barabarani.
Tena sisi ambao tunaishi kando kando ya barabara tuna riski kubwa sana. Wenzetu wanapita wanakwenda Dar es Salaam, wanakwenda mikoa jirani, basi wanatupa takataka nje ya magari yao. Wananchi, ni wajibu wetu sisi kama raia wema, usisite kutoa taarifa kwa kumwona mwananchi anapita kwenye gari katupa, hata namba ya gari tu ukishika, toa taarifa kwa kiongozi. Kiongozi atawasiliana na mamlaka husika. Lazima tuwapate hawa wachafuzi wa mazingira. Kwenye kila chombo cha usafiri wanashauriwa wawe na vyombo vya kuhifadhia taka. Kwenye maduka tunashauriwa tuwe na vyombo vya kuhifadhia taka. Majumbani tuwe na vyombo vya kuhifadhia taka.